PS Mining, kuja Alice. Na Alice utupeleke haraka sana.
God is good and all the time. Tusalimianeni hivi watu wa Thika mjini. Asante sana chairman wetu Mwaura, Jackie na watoto wako na familia zote, mami na fafa. Tunataka na familia, the brother and the sister. I know he will always be your younger brother. Siku ya leo tunakuja kuwapatia pole zetu, kusema poleni sana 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 tena zaidi. Watu wangu wa hapa kwetu Thika mjini, Majority Leader, welcome. Ningetaka kusema ya kwamba ngwaria Githweri na ngukorwo ndĩ very brief. And all the clergy namtambua, asante sana. Ningetaka kusema siku ya leo, Hezra, like every other person has said, ever smiling and a very good friend. Every time I'll come here, hapa Ngoingwa, every time lazima tungepatana na Hezra. Like we have been told, always smiling. So on Sunday, when I was told what happened, ngĩigua ndĩ down mũno. Hata nyinyi wa St. Benedict mliweza kuja, niĩ ngirithi ciakwa cia magũrũ no gũthira ciathirire, and especially waririkana nĩ mũrakoretwo mwarĩtie na Hezra. No ngacoka ngaiga atĩ Mwathani wakwa we ũtoragio kĩũria, nĩ ingĩahoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, na reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga, mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ etĩkia. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, toria maũndũ mathĩno, rumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtoria maũru mathĩno. Bwana Yesu asifiwe. Tũtikũria Ngai kĩũria, no anga tũkũmũria, tũkwenda tũiganĩre na ciugo iria ĩkaga atĩa atwĩraga. So siku ya leo yangu ni kusema it is painful and painful, lakini leader of majority, you are here. Siku hizi hata wakati ule tukasema ni kutenda, ni kusema na kutenda. Hezra is gone, the family, the wife is here, very small children, especially the young one does not even understand what is going on. Wewe majority leader ambaye umetoka ofisi kubwa ya Rais William Samoei Ruto, na unajua Hezra na bwanake walipatana university. Hezra's wife amefanya nini? Amesoma kazi na kazi mzuri kwa sababu amesoma, ndio watoto wetu. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a thĩ no twende gũka gũgũteithia na gũgũteithia, no he handũ hakinyaga mathĩna maku makaingĩha mũno ũkariganĩrwo gũthiĩ gwĩka atĩa gũteithia. The best thing we can do to this family is to take this lady and give her a job. With that one, we are sure her children will go to school na ataweza kusimamia familia. That is what I can ask and I know that one can be achievable. Si tanena mengi. Kwangu mimi Alice Ng'ang'a, kama rafiki ya Hezra, ningetaka tu kusema o ũrĩa Kentam Saiga, Hezra for many reasons nĩ maracemanagia na andũ aya a kũmũiya all the time. Na tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndokire kwambĩrĩria borithi divisional headquarter ya gũkũ twarĩ na Hezra yangu, nitasema hivi, namaliza hii police divisional headquarter hapa, nilete OCS, ndio nyinyi watu wa Ngoingwa muwe mnakumbuka Hezra na hivyo. Na wewe majority leader, mimi nikifanya hivyo, tafadhali wewe utanipatia gari ya patrol ya Ngoingwa kuzunguka huku, ndio watu wangu wawe safe na wawe safe kabisa. MPs kujeni hapa ndio muonekane mkiwa hapa, kwa sababu mlikuwa rafiki mpaka Karobia. Wewe ni MP, kuja hapa Mheshimiwa Karobia. Hao wote ni waheshimiwa.
Ningetaka kumwambia huyu anaitwa Mheshimiwa Jane Kagiri, ametoka all the way from Laikipia, Woman Rep Laikipia. Of course, you know the beautiful lady, mama wetu wa county, Ann Wanjiku wa Muratha. Naye huyu ndio tunaitanga msiende, mnaenda aje na wa Muratha ni kakuota, karwimbo kakuota. Naye huyu ni Mheshimiwa Kawanjiku na UDA, si ndio huyo? Naye huyu ni mheshimiwa wetu wa kutoka hapa Thika kwetu mjini ambaye anatusimamia kule East Africa, anaitwa Mheshimiwa Karobia. Sasa na tukiwa hivi, mami, take us through.
Thank you. Mutumia wa Ezra na andũ arĩa angĩ othe me gũkũ na kanitha, atongoria arĩa me gũkũ matongoretio nĩ gavana wa Kiambu County. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. We've just walked in a bit late tuma mũcemanio wa G7 kũrĩa Kirinyaga na nĩ tũkũhoya Ngai tũkinye. Thank you so much. Niĩ ngwenda ũtwĩre mũtumia wa Ezra tũrĩ ithuothe hamwe. He rwĩmbo rũmwe rwainagwo tene na tũkũina, ngũina karaini kamwe kau kangĩ gakerĩ tũine na inyuĩ tondũ ihinda rĩakinya ta rĩrĩ mũndũ nĩ eyũragia kana nĩ gũgakua. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ wa Nyoike ndigũkua. Nyitagwo nĩ kĩeha kĩa ngoro ndona gĩkuũ kĩa andũ ethĩ, ndikuona rĩ wendi wa Ngai ũkue mĩaka-inĩ ĩyo nini waku, ndigũkua, ndigũkua, nĩngũtũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa, ndigũkua, nĩngũtũra muoyo ndahage mawĩko manga. Ũguo nĩguo ngwenda kwĩra mũtumia wa Ezra, nĩ ũgũtũra muoyo ũrere twana tũu na tũgaciara Ezra na Ngai wa muoyo amũrathime. Rĩu Alice na Kawanjikũ matinaririkana, matinanyita rwĩmbo rũu. Rĩu nĩ rũrĩkũ? Nĩ twĩ sawa?
Aya, wapigieni makofi. Asante sana, asante sana, asante sana kwa wakati huu. Na kwa wakati huu, kwa sababu najua rais alikuwa ametumana, kwanza ningetaka kusema sasa, Governor, I have to welcome you, ndio sasa uongereshe watu. Na kwanza kabla niketi chini, nataka kusema the county government of Kiambu, asanteni sana kwa kushikilia hii familia. Okay. Asanteni sana kwa kusimamia hii familia vile mmesimamia one of your colleague. Me mine, I can tell you the bond is too strong. Don't let that bond be broken by anything. Mumeonyesha vizuri sana, na kwa wakati huu najua tuko na Mheshimiwa Nyakundi ambaye Ezra, kama mmeangalia kwa hadithi yake, kwa story yake, Ezra in 2022 he was our county returning officer. Kwa hivyo Ezra alikuwa anafanya kazi na chama cha UDA. Kwa hivyo chama chote cha UDA kiko pahali hapa, na ndio nataka kupatia Mheshimiwa Nyakundi ambaye anasimamia at the national level. Karibu sana Mheshimiwa Japheth Nyakundi, our treasurer.
Asante sana Mheshimiwa Alice. The clergy, familia ya Jacqueline, familia ya Kihara yote, governor, my majority leader na viongozi wote, the MCAs na viongozi wote na watu wote wa Kiambu na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Asante sana. Mimi kwa majina vile mmeambiwa, ninaitwa Japheth Mokaya Nyakundi. Mimi ndiye treasurer wa chama chetu cha UDA. Leo pia mimi nimekuja hapa kwa niaba ya chama kuleta rambirambi zetu za dhati kwa familia hii ya ndugu yetu Ezra, kwa sababu vile mnavyojua Ezra alichaguliwa kama MCA na chama cha UDA. Ezra was one of the most dedicated person. Ezra was ambitious. Ezra was very friendly. And Ezra had a lot of humor. And that is why mimi nimekuja hapa kwa niaba ya secretariat yote ya chama ikiongozwa Na governor na chairperson Cecil Mbarire na secretary general wetu ambaye alikuwa na familia hivi majuzi. Tumekuja kutoa rambirambi zetu za dhati na kuambia familia ya kwamba we will walk with you through this journey of our brother Ezra because he was a dedicated person. Kwa hivyo kabla niendelee na nimalize, Ezra juzi tulikuwa na yeye last Friday katika chama, tulikuwa na Comrades chapter, vijana kutoka university mbali mbali, na tulikuwa na yeye anatuongoza pale katika vijana wa university. So it is a loss to us and it is a loss, a serious loss to us as a party. Na Ezra alikuwa anafanya kazi katika elections board kwa ile team yetu ya elections ambayo tulikuwa nayo juzi, na hata hivi majuzi tulikuwa tumeanza kuform team ambaye itafanya elections towards December, na alikuwa katika ile team ikiongozwa na Engineer Mwaura ambaye ni chairman wa KRA. Kwa hivyo ningetaka kuomba team yote ya National Elections Board isimame kwanza na iwe so that you can wave to them. National Elections Board ambao walikuwa wanafanya na ndugu yetu Ezra, hiyo ndo National Elections Board, wapigie makofi. Ezra alikuwa anafanya na wao maneno ya elections and he had a lot of wisdom and he used to support this team so much. Asante sana. The secretariat of the UDA party, wale ambao wako hapa wote wasimame. Hiyo ndio secretariat yetu, wengine wako nje, lakini tuko na executive director kule na directors wote pia wako hapa siku ya leo. Tunawashukuru kwa kukuja na tunataka.